Anateseka kila itwapo leo. Yaani anatembea ni mtu kama amekufa. Yaani watu wanamuona hamna kitu. Kila mtu akimwangalia hamna kitu. Kila mtu akimwangalia hamna. Nyamaza kulia, Bwana anafuta machozi.
Amen.
Nyamaza kulia.
Amina.
Leo wanakuona hamna kitu, utafika wakati watakuona wewe ni kitu.
Amina.
Narudia, leo wanakuona hamna, itafika hatua watakuona wewe ni kitu.
Amina.
Unajua kuna watu majumbani baraka inaweza isishuke kama wewe ukiondolewa.
Amina.
Yusufu alipoondolewa chakula kule kukawa kukame, nchi yote ikawa nini? Ikapigwa na ukame. Hadi nyumba ya Yakobo ikapigwa na nini? Yusufu ameondoka na mali yake. Unajua kuna watu wanakula kwa sababu yako. Hivi unajua wewe? Kuna watu wanafanya biashara wanafanikiwa kwa sababu yako. Hivi unajua hilo?
Amen. Amina.
Sijui niseme nini? Sijui niseme nini? Kuna watu wanaishi ndoa zao vizuri kwa sababu yako, kukuiga wewe.
Amina.
Naongea na mtu hapa? Naongea na mtu hapa? Ibrahimu katika utajiri wake hata Hajiri alihusika.
Amina.
Sijui naongea na mtu hapa? Sikiliza nikwambie. Unaweza usiniamini, okay. Basi kwa huyu Yakobo na Labani ilikuwaje? Yakobo na Labani ilikuwaje? Manake utajiri wa Labani Yakobo amehusika. Yakobo alipoondolewa pale, Labani akapiga kelele. Mungu akasema usiseme neno jema au baya kwake. Akaanza kumfuata. Akafika akamwambia, Bwana Mungu wangu ameniambia nisiseme neno jema la heri au la shari kwako. Sasa mbona umeondoka na miungu yangu? Mbona umeondoka? Yakobo anasema mimi sijaondoka na miungu. Kama inawezekana search. Kumbe kuna kama mwanamke aliondoka na nini? Na miungu ya baba yake.
Amina.
Lakini kilio kikubwa cha Labani hakikuwa miungu. Kilio kikubwa ni mrudishe Yakobo, kwa sababu Yakobo ana baraka.
Amen.
Hizi baraka nimepata kwa sababu ya Yakobo.
Amen.
Aliposema wakizaliwa wa madoa madoa watakuwa kwako, kondoo wote wakazaa madoa.
Amen.
Wote. Aliposema wakizaliwa wa miraba watakuwa kwako, wote wakazaa miraba.
Amen.
Wote. Mungu alikuwa mwangalie Labani na miungu yake. Mungu alikuwa anamwangalia Yakobo.
Amen.
Kwa hiyo mahali ambapo upo, hiyo biashara inaenda sio kwa sababu ya huyo mwenye biashara. No. Biashara inaenda, kazi inaenda, amani inatokea ni kwa sababu umekaa wewe pale. Ukiondoka nyumba inaanza vita. Huniamini, niamini, nakwambia ukweli usiopingika.
Amen.
Ukiondoka nyumba inaanza vita.
Amen.
Ukiondoka biashara iendi. Ukiondoka mipango haipangiki kwa sababu wewe haupo.
Amen.
Mungu alikuwa akishuka watu wanafanikiwa kwa sababu wewe upo.
Amen.
Mungu anashuka anakuta wewe haupo, anakutafuta uko wapi ili atulize kope zake. Anasema mahali ambapo yupo mtakatifu wangu sitachezesha kope, nitatuliza.
Amen.
Nimwangalie ameenda wapi. Oh, anaangalia anakuta Yakobo ameondoka, ngoja niende huko. Huko alipofika akamwona yuko Labani, akasema huyu Labani kuna nini hapa? Na kuangalia Labani anamwazia mawazo mabaya nani? Yakobo. Maanake siku ambayo Mungu alishuka pale kwa Labani ilikuwa Mungu anaenda kwa nani? Kwa Yakobo. Yakobo akawa mfanyaje? Ameondoka. Akamkuta Labani anawaza mabaya zile nani? Yakobo. Naongea na mtu?
Amen.
Naongea na mtu? Naongea na mtu? Utaondoka mahali, Mungu atashuka pale mahali kusema na wewe.